Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Alhamisi. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari, upande wa michezo unaambia JSM yampongeza Senzo Mazingiza, Yanga ashusha presha mashabiki kuhusu FIFA, yakubali kulipa deni la Hamisi Tambwe. Mawakala wapigaji washtukiwa Simba, ligi kuu kuendelea leo, Simba yaanza kiporo chake Dodoma Jiji. Ni kwamba leo kuna mchezo kati ya Simba vs Dodoma Jiji, ambapo Simba atakuwa ugenini pale Dodoma kuivaa Dodoma Jiji, ambapo kwenye mchezo huu basi mchezo huu utakuwa live hapa Chat TV fikapo muda mwafaka. Enda fuata channel yako nzuri kabisa ya Chat TV ili usipitwe na mchezo huu live kabisa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo unaambiwa 20 idadi ya wachezaji waliondoka Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo wa Simba Sport Club vs Dodoma Jiji. Simba shangwe tupu bungeni leo ukipiga na Dodoma Jiji. Pale chini hapo naambiwa Lubi afunguka, Yanga yatuliza mashabiki kuhusiana na kesi ya mchezaji Hamisi Tambwe. Pirlo amkubali Ronaldo. Wakati Majira upande wa michezo naambia JSM SportPesa wajitosa sakata la Tambwe, wafunguka ishu ya kufungiwa kusajili, watamba kumlipa kabla ya Ijumaa. Kocha wa Simba, tunaanza na Dodoma Jiji, ni kwamba huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa kocha wa Simba kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo unaambia Juventus yajitosa kumwania Pogba. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Juventus inaitaka saini ya mchezaji wake wa zamani Pogba. Yanga yawatoa hofu mashabiki. Simba Dodoma Jiji hapatoshi, ni mechi ya kiporo ya ligi kuu Tanzania bara itakayochezwa leo, huku kila timu ikiwa na nia kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo unaambia Simba tutabeba klabu bingwa Afrika, Ronaldo afunga mbili, Juve ikiifunga Inter. Simba kuikabili Dodoma Jiji leo ni mchezo wa kukata na shoka kati ya Simba vs Dodoma Jiji. Yanga yaahidi kumlipa Tambwe kabla ya Ijumaa. Waziri hapa neno Ngorongoro Heroes. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo hapa juu kabisa unaambia Chikwende Lwanga kuonja balaa la ligi kuu. Ni kwamba kwa sasa ligi kuu ambayo inaendelea, ambapo mchezaji Chikwende na Lwanga basi wataendelea kuonyesha makali yao ndani ya ligi hiyo. Yanga Sport Club yapeleka mabadiliko yao serikalini. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma upande wa michezo kimataifa unaambia tetesi za mastaa majuu, Neymar amtaka Messi wakakipige naye PSG. Ni kwamba kwa sasa mchezaji Neymar na Messi wanataka atengeneze combination pale PSG. Ili hili litokee, lazima PSG wamsajili mchezaji hatari kabisa Lionel Messi. Akili nyingi Arteta aokoa pesa Arsenal. Habari ni kuhusiana na kocha Arsenal Arteta. Mwanaspoti sehemu za mbele unaambia tunawapiga mapema kabisa. Kirafiki kesho Ijumaa ni Yanga vs African Sport saa 10 kamili jioni uwanja wa Chamazi. Wakati michezo ya leo ndani ya ligi kuu ya bara, michezo ya kiporo ni Dodoma Jiji vs Simba Sport Club ni leo Alhamisi saa 10 kamili jioni. Wakati upande wa Namungo ni KMC FC vs Namungo ni leo Alhamisi saa 10 kamili jioni. Wakati big match kwenye Premier League ni Tottenham vs Chelsea ni leo Alhamisi saa 5 kamili usiku. Himidi Fiston ni zaidi ya jembe, habarini kuhusiana na mchezaji hatari kabisa Fiston. Ukisoma zaidi hapo naambia Kaze awasha mitambo, Shikalo Metacha wana moto kweli kweli, habarini kuhusiana na makipa wa Yanga, pia mchezaji hatari kabisa Fiston. Tambwe aishika Yanga pabaya, Shishimbi aliamsha Msimbazi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra sehemu za mbele unaambia Kaze amtengenezea Fiston combination mbili matata. Yanga Sport Club yasema subirini muone mabao, afumua kikosi. Ni kwamba kocha Kaze amehakikisha kwamba anatengeneza upya kabisa kikosi cha Yanga Sport Club. Simba Sport Club yawataja watakaoimaliza AS Vita kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga tutamlipa Tambwe fedha zake zote. Dodoma vs Simba vita ya kibabe, Simba watinga bungeni. Wakati sehemu za pembeni hapa na bilioni 1.2 za mngoa Sarpong Yanga. Ni kwamba kuna tetesi kama mchezaji Sarpong huenda akatimkia kwenye klabu ya huko China, ambapo Yanga Sport Club watafaidika kwa kupata zaidi ya bilioni 1.2. Hasa kwa leo tunaishia hapo. Ni mtazamaji.